Na mtazamaji, pigo lingine kubwa kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, huku Mheshimiwa Weston Wanjohi, mgombeaji wa kiti cha ubunge cha KANU Mathare, sasa hivi akiweza kumtumia onyo hili kali. Mheshimiwa Weston Wanjohi ambaye ni mgombeaji wa kiti cha ubunge wa KANU Mathare wakati wa uchaguzi mkuu mnamo Agosti 9, amesema kwamba anajuta kumuunga mkono rais wa zamani Uhuru Kenyatta kwa rekodi ya miaka 20. Aidha, amesisitiza kuwa Rais Uhuru Kenyatta amekufa kisiasa na atajuta kutokuza maendeleo ya vijana katika eneo lake ili kumrithi. Tunajaribu kufahamu ni kwa nini Uhuru Kenyatta alipoteza uungwaji mkono wake wa kisiasa, na jibu ni kwamba tofauti na Ruto ambaye ametoa mamilioni ya wapya vijana na wabunge ndani ya mwaka uliopita, Uhuru Kenyatta hakuwahi kuwa na nia njema kwa mtu wa kawaida na kamwe alifanya kazi kutengeneza utajiri wake na nafasi za kazi kwa wafuasi wake wa dhati pekee. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, upumzike kwa amani kisiasa kwa rekodi ya miaka 20 na juta kuwa mfuasi wako bure kabisa, kwa mujibu wa Mheshimiwa Weston Wanjohi. Hayo ni maneno yake. Sasa ni juu yetu kusubiri kuona ikiwa kambi ya Uhuru Kenyatta itamjibu au la katika siku za mbele zijazo.